Moja kati ya taarifa ambazo zimezidi kuwa kubwa nchini Tanzania ni kuhusiana na mafuriko ambayo yameikumba wilaya ya Hanang mkoani Manyara. Lakini leo hii moja ya taarifa ambazo zinazidi kuwa kubwa ni kuhusiana na kupatikana kwa mtoto wa miezi 9 akiwa hai, mtoto ambaye alinusurika kifo mara baada ya kunasa kwenye gari la mafuta ambalo lilikuwepo pembezoni mwa sheli moja mkoani humo. Katika undani wa taarifa hii, mashuhuda wameeleza namna ambavyo walimpata mtoto huyo na jinsi gani ambavyo wao hawakutarajia kuona mtoto kama huyo mwenye umri mdogo kiasi hicho katika sehemu hiyo.
Nilikuwa hapa, mimi ni mlinzi wa hii sheli hapa ya Puma. Na wakati huo ilipoanza, kwanza mwanzoni kabisa ilikuja kama matope. Ilitangulia kama matope mazito. Baada ya matope yakaja na maji na magogo kutoka kule mlimani. Na baada ya hapo mimi nilipoona kwamba sasa maji yamezidi kuwa mengi, mimi nilikimbilia huku juu lami huko. Na baada ya hapo nikaona sasa kule magogo yanashuka, ni pamoja na mabajaji, mapikipiki, watu, na tukafanikiwa kumuokoa mtoto mmoja alionasa pale kwenye hiyo gari hapo, mtoto wa miezi 9. Na baada ya hapo maji yaliendelea kuanzia saa 12 na dakika 30 yalikuja kukatika kwenye saa 6 kasoro. Huyo mtoto wa miezi 9 alinasa pale kwenye gari pale chini. Sasa tukaanza kusikia mtoto analia. Baada ya kusikia mtoto analia, tukamwambia yule dereva alikuwa anashusha mafuta tangu jana. Na tuliposikia mtoto analia, tukaenda kumwangalia, tukamkuta mtoto yuko hai na alikuwa yuko uchi. Tukachukua tukampandisha juu ya gari pale, tukaanza kumuosha, na hatimaye dereva akakaa naye kwenye gari. Ndipo baadaye wazazi wake wakaja wakasikia kwamba mtoto yule ameokolewa pale sheli, akaja kufuata mtoto wake akapelekwa kituo nani kwenye hospitali ya Tumaini pale.
Huyo mtoto ni jinsia gani?
Mtoto wa kiume
Mlimkuta akiwa salama kabisa
akiwa salama kabisa, isipokuwa alikuwa na mchubuko tu hapa, amechubuliwa hapa.
na maji yalikuwa mengi vile vile.
Maji yalikuwa ni mengi, ni hatari, na magogo. Yeye alikuwa amenaswa kwenye kigogo fulani, ndipo alipoanza kulia tukasikia sauti. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye gari hii hapo ya mafuta hapo. Sasa itabidi tutoe ujasiri, tukaenda tukamuokoa, tukampandisha juu ya gari.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.